Dawa, tumekuja kuvunja uwanja leo.
Nimefurahi kukuona.
Tuko bomba kama unavyoona, tunavunja historia ya nchi. Ule uwanja mpaka upepo utashindwa kupita ndani huko. Kama unavyoona raia, wale mikia tunataka tuwathibitishe kwamba sisi ndio wananchi wenye nchi hii. Nimekwambia mpaka ule ukuta, ule uwanja ule, wengine watakuja kukaa huko. Yaani hapa mageti yangekuwa na ruhusu haraka haraka, huku kungeshajaa, wengine wangeshaanza kuja huku. Lakini kama hivi unaona milango inaleta pause. Lakini kama ingekuwa tunakwenda faster faster, sasa hivi ungekoshaja na huu ushajaa ule. Sasa unakwenda taratibu taratibu.
Unawaambia nini Simba? Wao walisema watajaza viwanja viwili, hatimaye kikajaa kimoja, kingine kikawa hakina.
Zile kelele za chura. Unajua chura anapopiga kelele akija tembo anamezwa. Kwa hiyo sasa wamepiga kelele, sasa nataka tuwaonyeshe kwamba sisi ndio wananchi. Kama unavyoona tumefurika namna hii. Na ndio maana tulisema kama sisi tukaamua kutoka majumbani tuje uwanja wa Taifa, tunavunja rekodi ya dunia. Wale mikia wache wapige kelele. Mimi najua zile zilikuwa ni kelele, sasa tunaonyesha. Wao wapige kelele, sasa sisi tunaonyesha kwa vitendo. Waja muone Carlos, waja muone mtoto mdogo mdogo yule tulomtoa juzi juzi, yule mdogo mdogo. Hatulingani na wao mababu. Wale wapiga kelele. Unajua nikwambia kitu? Siku moja nilikwenda Kisarawe. Nilikakuta mtu analalamika, nimepona, nigeni cheti changu niondoke, nimepona, nigeni cheti changu niondoke. Manesi kabidi akamwite daktari, bwana kuna mgonjwa anasema akapona, anataka cheti. Daktari kaja akamwangalia mgonjwa machoni, wewe, akasema huyu jioni afiki, anakufa huyu. Na kweli saa 7 mbali kafa. Unaona, kwa Simba walikuwa wanapiga kelele za mwisho mwisho, muda wao wa kufa umefika, na wasubirie Jumaa hiyo mwezi wa 10. Tutawapiga mpaka watatafuta pa kutokea hapa. Wale wapo huko huko mabonde kuinama vijijini, si tupo town, wananchi tupo town. Wewe tunaona hata rangi zilivyopana. Yaani wangekuwa wao hapo unaweza ukasema labda matenga ya nyanya, labda anasubiria foleni ya shushu hapa, labda kuna mnada wa nyanya, nyanya zinatoka Iringa. Lakini kama unaona wananchi tumependeza, njani na kijani, hata kwenye bendera ya taifa inang'ala inafana. Mimi nimekwambia Manara alete hela mapema. Hiyo milioni 100 aliyosema kwamba tuwezi kujaza uwanja, alete hiyo milioni 100 haraka sana. Uwanja unafula ule. Mimi nimekwambia anakuja, unamjua Konde Boy. Waambieni hao mikia wanajisumbua, mbamba ba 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 ba. Badala ya kujenga wanabomoa, mbamba ba ba ba. Harmonize leo anakuja na kifaru, sio ndege tena, anakuja na kifaru. Waambie Simba sisi hatuji na lile panga boy, sisi tunakuja na kifaru. Hiyo ndo wananchi. Waambieni hao mabichwa wanajisumbua. TFF acheni kumbeba huyo bichwa aone shughuli. Eke, naitwa Mashaka Kapingo, natoka pande za Majoe ila mwenyeji wa mkoa wa Iringa, Mnyalu halisi, sio photocopy. Bwana wacha tuwaue sasa. Waumize.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni mzee wa Utopolo, kama ambavyo jina lake alijipatia umaarufu kuwa ni shabiki wa Yanga. Mzee wa Utopolo huyo, tumetoka kuongea naye hapo live kupitia Global TV Online. Bado naongea na mashabiki wengine ambao wanaingia katika uwanja huu wa Mkapa jijini Dar es Salaam.
Sauti pandishe juu, wala hautajutia. Tunajali furaha yako 24/7. Global Radio ipo kiganjani mwako, inakufikia popote ulipo. Kwa habari na burudani, Global ipo juu. Matukio ya ng'ambo na ndani, Global ipo juu. Washa na utege sikio kwa Global Radio, Global Radio. Global Radio, Global Radio.
Plus 255. Keep it locked. 24 hours a day, 7 days a week. It's Global.